Na kukithiri kwa uvuvi haramu, gharama za usafirishaji, uuzwaji wa samaki katika masoko ya nje pamoja na ongezeko la watu katika manispaa ya Musoma mkoani Mara kumeelezewa kuwa ndio chanzo kikubwa kinachopelekea kupanda kwa bei ya samaki kila kukicha katika manispaa hiyo.
Samaki aina ya sato, kamongo pamoja na sangara ni miongoni mwa vitoweo maarufu sana katika mikoa iliyopo ukanda wa Ziwa Victoria.
Wananchi wa
Lakini umaarufu huo katika siku za hivi karibuni huenda ukatoweka kufuatia kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo. Wakazi wa manispaa ya Musoma pamoja na maeneo mengine ya jirani, wao ndio waathirika wakubwa kupanda kwa gharama hizo.
Uvuvi haramu umesababisha samaki kupungua. Uhitaji wa samaki kwa masoko ya nje umekuwa mkubwa zaidi. Musoma zamani ulikuwa na watu wachache, kwa sasa hizo wameongezeka.
Ni kweli wananchi watalalamika kwa sababu upatikanaji wa samaki unakuwa ni mgumu. Samaki tunawanunua kwa wavuvi kwa bei wanayohitaji wao, ili na sisi tuweze kuja kuuza, kurudisha hela na kupata maslahi.
Mafuta ndio yanakuwa gharama. Utachukua mafuta kwenda huko ziwani lita 100, samaki umekimbilia maji ya juu. Sasa kutoka kule kuja huku bichi lazima kipande.
Bei ya chini wanaanzia shilingi 5,000, 7,000 mpaka 9,000. Serikali inachoiambia ni kuimarisha tu ulinzi kwenye ziwa letu.
Kufuatia kasi ya kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo adhimu, afisa mfawidhi doria kanda ya Mara Bwana Bryson Meela anatoa tahadhari gani kwa wananchi walio mashakani kukosa kitoweo hicho?
Wasilalamike kwamba bei ni kubwa, wao wenyewe wachukua hatua pambana na hili wimbi la uvuvi haramu, wavune samaki kwa busara, kuzingatia sheria zilizowekwa. Ofisi zetu ziko wazi, maafisa wa uvuvi wako kila mahali kwa ajili ya kuwapa hizo taarifa na kusisitiza watu waanze kufuga samaki, kuwa samaki watakuwa wanapatikana kwa wingi kutokana na wao wenyewe kuvua samaki kitoweo chao wenyewe na mingine kwa ajili ya kuuza.
Kutoka Musoma mkoani Mara ni Ahmad Nandonde, Channel 10.